Jopo maalum la kueneza taarifa muhimu kwa jamii huku wakipokea maoni yao ya jinsi ya kuzuia. Hatua hiyo ya kaunti imetokana na ongezeko la mimba hizo ambapo wasichana wadogo zaidi ya 17,000 walitundikwa mimba ikiwa ni idadi ya juu tangu mwaka 2013. Ali Manzu na taarifa hiyo.
Ni kwenye mkutano wa baraza ulioitishwa na usimamizi wa kaunti ya Kilifi kitovuni mwa gatuzi dogo la Chonyi sehemu ya Chasimba ambayo inaongoza kwa wasichana asilimia 46 wadogo kupachikwa mimba za mapema, ambako naibu kamishna wa kaunti aliwaonya machifu na walimu dhidi ya kupuuzilia mbali kesi za watoto kutokana na hongo. Sehemu ya Chasimba kwa sasa imekuwa vinywani mwa wengi humu nchini kutokana na mimba za mapema kwa wasichana wadogo.
Disco matanga ni mbaya ikiwa kwa jirani. Ikiwa kwa jirani ni mbaya, na utapigia simu ACC kwa ukali, useme maneno mengi, kazi haifanyiki vizuri, machifu wamekula hongo, askari wamekula hongo, lakini kwako kukiwa na msiba, disco matanga imekuwa nzuri. Sasa nimeshangaa madam ACC vile amesema, acha niite tu ACC. Manake hapa unaenda unashika disco, wachonyi wanakodisha disco, wengine wanaleta.
Wakiongozwa na waziri wa utamaduni na huduma kwa jamii kaunti ya Kilifi Maureen Mwangovya, viongozi hao pia hawakusaza wazazi kwa kupuuza majukumu yao.
Tumesema wazazi lazima wajukumike. Mtoto wako akienda skuli, nenda ukawe na uhusiano na mwalimu kule skuli. Na nakwambia ukweli, ukiwa wafuatilizia vile mtoto wako anaendelea kule skuli, utaona mabadiliko ya yule mtoto.
Jopo kazi lililobuniwa linaendelea na zoezi la kuhamasisha jamii juu ya athari za mimba za mapema siku za usoni na vilevile kupokea maoni yao ya jinsi ya kulitumbua jipu hilo kwa sasa.
Uhusiano mbaya kati ya baba na mama ndio unaleta shida kwa watoto. Unakuta mama amezira baba miezi nenda miezi rudi. Mtoto anapokosea baba anasema shauri yako, shauri na mwanao.
Tuache wasichana wawe wasichana na wasiwe mama. Kwa nini mtoto wa miaka 24 ama mama wa miaka 24 aitwa nyanya kwa kuwa mtoto wake amezaa? Ikiwa katika miaka 24 yeye aitwa nyanya, huyo mtoto wake alimzaa na miaka mingapi? 10, 12. Tunataka watoto wazae wakiwa na miaka 10. Yeye mwenyewe hata lile umbo lake litakuwa halijafika, lile umbo la kubeba yule mtoto, ndio twapata magonjwa kama fistula.
Naibu huyo wa kamishna kaunti ya Kilifi amesema kuwa serikali itajizatiti kupambana na tatizo hilo, ingawa amewataka wazazi pia kushiriki katika kuleta suluhu ya tatizo la mimba za mapema kwa wasichana wadogo. Ali Manzu, KTN News.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi tukijifunza teule ya Kiswahili kupitia kamusi ya leo. Usiende mbali.